Mbunge wa kaunti ya Kimili nchini Kenya, Didmus Barasa, amekamatwa kwa madai ya kumpiga risasi dereva wa chama cha upinzani. Dereva huyo anayefahamika kama Brian Olunga, ambaye ni msaidizi wa mpinzani wake kutoka chama cha DAP-K, na kwamba tukio hilo limetokea wakati wa zoezi la kuhesabu kura likiendelea. Barasa na mpinzani wake walikuwa wakifuatilia hesabu za kupiga kura, ndipo mzozo ukatokea na kusababisha mpinzani wake kuondoka kwenye ukumbi. Kamanda ya polisi kaunti ya Bungoma, Joseph Ondoro, amesema kwamba Barasa alimfuata mpinzani wake aliyekuwa anaingia kwenye gari lake na kumwamuru aondoke kwenye kituo hicho. Baada ya kutoa amri hiyo, dereva wa mpinzani alikataa kuwasha gari na hapo ndipo Barasa akachomoa bastola na kumpiga risasi. Dereva huyo alipelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu na muda mfupi baadaye madaktari wakathibitisha kwamba dereva huyo amefariki dunia tangu alipowasili kwenye hospitali ya Kimili nchini humo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.